ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Omar Samata, ni mndaaji mkuu wa mashindano ya Qur'an tukufu kwa wanawake watu wazima kitaifa. Nachukua fursa hii kwanza kuwashukuru wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kufanikisha jambo letu hili la leo la mashindano ya 14 ya kuhifadhi Qur'an kwa kina mama watu wazima. Lakini la pili, ni washukuru wale wote ambao wameweza kuhudhuria katika kilele hiki, mgeni rasmi Bi Mariam Mwinyi ambaye akiwakilishwa na Mheshimiwa Saada Salumu Mkuya kutokea kule Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Zaidi na zaidi niseme ni kwamba mashindano haya ya Qur'ani kwa mama watu wazima kwa kweli ni mashindano ya kipekee na siku hadi siku yanazidi kukua. Nyinyi ni mashahidi waandishi wa habari, mwaka huu mmeona sura ya kitofauti ya mashindano yetu. Kina mama wameweza kuhifadhi Qur'ani tukufu juzuu 30 pamoja na tafsiri al-Qur'ani, na tumeanza na surati Nisa, sura ya wanawake katika Qur'ani, sura 114. Hakuna suratu Rijal, sura ya wanaume, kuna suratu Nisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata wakati tunaanza mashindano yalikuwa ni machanga, juzu moja na juzu mbili tu, na leo hii tumeweza kufanya mashindano haya ya tafsiri Qur'ani kwa washiriki wa washiriki wawili tu, ambapo tumefanya mashindano haya kwa suratu Nisa ambayo ina juzu moja na nusu. Next time ama mwaka ujao insha Allah taala mashindano haya tunatarajia yatakuwa zaidi kwa kupata washiriki zaidi, lakini pia na kuweza kuongeza juzuu. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, langu ni furaha kuona jinsi gani mashindano haya yameweza kwenda vizuri alhamdulillah. Na mpaka hivi sasa tumeweza kuyamaliza toka asubuhi saa 12 tuko hapa, na sasa hivi tunazungumza ni saa 7 mchana, tumemaliza salama alhamdulillah. Zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi ni Asha Dachi, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN. Ni mshiriki katika hafla hii ya leo ya mashindano ya Qur'an. Hakika hili ni jambo jema sana. Tunaambiwa kwamba ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii, na hili linajidhihirisha kwamba kina mama ni walezi na kazi yetu ni kulea jamii yetu, na ili jamii iwe na maadili, basi msingi mzima kwanza kabisa ni lazima umuelimishe mwanamke, na ndio maana haya mashindano yanakuwa na ya kipekee na umuhimu mkubwa sana katika jamii yetu, ili kuimarisha na kukuza maadili yetu katika jamii ambayo kwa kiasi kikubwa kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia yamekuwa kidogo yamelega. Sasa namna gani tunaweza tukayainua? Ni kuimarisha vitu kama hivi, mashindano ya Qur'ani, si tu kwa wanawake, hata wanaume, lakini leo hii imekuwa ni ya kipekee sana, na jambo ambalo limetuvutia zaidi, ambayo inatoa chachu kwa vijana, kina mama ambao wenye umri wa miaka 70 mpaka 75 wameshiriki katika mashindano haya. Hiyo tunaona kabisa kwamba kuna bado kazi inatakiwa kufanyika, vijana wetu pamoja na kuwapa elimu ya duniani, lakini pia tuwape elimu hii ya imani ya dini ili waweze kujengeka katika misingi ya imani ya dini ya Kiislamu. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi kwa jina naitwa Hajat Shamim Khan, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania Taifa chini ya BAKWATA. Lakini nimekuwa mbunge wa Morogoro mjini, nimekuwa naibu waziri wa viwanda na biashara, naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Sasa niko kwa upande wa dini, dini mbalimbali pia na dini ya Kiislamu. Mi kwanza naomba nitoe shukurani kwa Allah kipya. Mi safari hii kama nilivyosema, nimevutiwa na neno lile tafsiri.
Mimi nimehudhuria mashindano mengi ya Qur'ani, wale washindi na wachukua pembeni na wauliza, je, mnajua maana? Wanasema hatujui, lakini wamekariri vizuri. Sasa na tumeambiwa kwamba Qur'ani ni mwongozo katika dunia hii, huelewi unachokisema. Sasa huo mwongozo utatekelezaje? Walimu wetu wa madrasa nao wasiwafundishe tu watoto kukariri, wafundishwe kukariri na maana. Nasema hivyo kwa sababu kitabu kile kina mambo mengi pamoja na maadili. Sasa kijana anafundishwa kukariri, hajui katika maadili ameagiziwa kitu gani, hajui. Sasa baadaye tunalia, oh, maadili, maadili, maadili. Sasa tukiwaelekeza na tukifanya utafsiri huo, basi vijana wetu watajua namna ya kufuata maadili, tena maadili ya Kiislamu, kwa sababu sisi tuna maadili yetu. Asubuhi ukiamka unawasalimia wazee wako, sio good morning, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndio maadili. Watoto wetu ukiwaambia hebu semeni miezi ya Kiislamu, kuna miezi mingapi, hawajui. Lakini ukisema ile upande wa pili anakuimbia Januari, Februari mpaka Disemba. Sasa kwa sababu hawaelewi. Kwa mimi kilio changu tafsiri, ili sote tuende pamoja katika ulimwengu huu wa kidijitali. Ulimwengu huu mzuri, lakini kama digital, ile digital technology tukitumia vibaya, ndio sasa hapo migogoro inaanza. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni, kazi nzuri, na wengine tufuate. Ni vijana wangu, nawatakieni kila la kheri. Kitu kingine kilichonifurahisha kwamba amekuja mgeni wetu rasmi, ametokea upande wa pili wa Muungano. Umeona? Sasa hapa tumeonyesha kitu gani? Kwamba sisi sote ni kitu kimoja, hakuna cha huko, hakuna cha huku. Wote tumezungumza lugha moja, tumecheka, tumefurahi. Kwani uliona tofauti gani kati ya aliyekuja mgeni rasmi na sisi? Kuna tofauti yoyote? Hatukuona. Sasa hizo tofauti zinatokea wapi? Naomba tuendelee na yale waliotoa sisi Mwalimu Nyerere na Mzee Karume.